Kwa sababu tunatambua jukumu tulilopewa na wananchi ni kuleta shida zao hapa na hatimaye wapelekewe huduma ambazo zinahitajika.
Sababu uchaguzi umeisha, yule aliyechaguliwa ndiyo chaguo la Mungu. Tukafanye kazi kama timu, tuungane na wale ambao tunadhani tulishindana nao, tumemaliza kuchagua, kwa hatuna cha kushindana tena. Tukawakumbatie kama marafiki zetu, tunaweza kushirikiana kufanya kazi za kuleta maendeleo kwa wilaya ya Kishapu. Jambo la pili ni waombe muimarishe mshikamano kati yenu madiwani. Ninyi wote ni madiwani wa wilaya ya Kishapu, bila kujali una miaka mingapi kwenye udiwani, unatoka kwenye kata gani, umepewa kamati gani, umepewa cheo gani. Kaunganisheni umoja wenu muwe madiwani wa baraza la halmashauri ya Kishapu. Tukitaka tukwame ni pale tutaanza kugawanyika na kuitana majina ya mgawanyiko.
Leo tumeapishwa na matarajio makubwa kwa wananchi, wanatusubiri sisi ili twende tukatatue changamoto. Ni kweli kuna watu wengi wanatuhitaji kama serikali sasa, tukarejeshe matumaini kwa wananchi, lakini pia tukapeleke maendeleo kwa wananchi. Kuna barabara zilizochoka, sisi pekee ndio ambao tunatakiwa kwenda kuhakikisha ya kwamba barabara zimejengwa na ziko vizuri. Lakini pia kuna vijiji havina zahanati, kuna vijiji, kuna kata zingine hazina kituo cha afya. Sisi wenyewe kama madiwani tutaleta hoja hizo katika halmashauri ili kwenda kutatua changamoto za wananchi waweze kupatiwa kituo cha afya.
Leo ilikuwa ni siku ya uapisho ambapo tumeapishwa madiwani 39 wa wilaya Kishapu, na tunaahidi kwa wananchi wetu ahadi tulizozitoa kipindi cha tunatafuta uwakilishi kuja kwa wakilisha wao zitaenda kutimizwa kutokana na mabaraza tuliyoyaunda na mikakati tuliyoiweka kwa ajili ya kuwafikia na kuhakikisha kwamba kero zote zinatatuliwa.